Madrasatul Firdaus Islamia allati takau fi Kiwalani. Waqaftu amamakum liyaqra al-Qur'anul Karim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ara'aita alladhi yukadhibu bid-din. Fadhalika alladhi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yuraun wa yamnauna al-maun. Sadaqallahul aliyyul azim. Wa hadha assalamu alaykum wal afwa minkum.
Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadr khairun min alfi shahr. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha bi'izni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Sadaqallahul azim. Wa hadha, assalamu alaykum wal afwa minkum.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الأساتذة الكرام، آباؤنا الأعزاء، أمهاتنا العزيزات، ضيوفنا الفضلاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحن التلاميذ في القسم
فحضوركم زاد الهناء حضورا. أهلا تهلل حفلنا بوجودكم، والكون يهتف باسما مسرورا. وهذا السلام عليكم والعفو منكم.
Ndugu wazazi, wazee, walezi wetu mliofika hapa, kabla sijaingia kwenye hichi ambacho nimekusudia kimeainishwa utambuzi wa mgeni rasmi, naomba niweze kutambulisha baadhi ya wageni ambao mpaka sasa wameweza kuhudhuria hapa. Mwenyezi Mungu awabariki kwa kuacha shughuli zao na mambo yao na pirika zao, wakatenga muda wao na kulipa uzito jambo la vijana wetu. Niweze kutambua uwepo wa baba yangu mzazi Sheikh Habib bin Salim Albimani, lakini pia nitumie fursa hii kumtambua mwalimu wangu, na tulipita huko na tuliwahi kupata maarifa yake, hikma zake, busara zake, Sheikh Said. Kadhalika niweze kutambua upande wa kina mama, yuko mamangu mzazi, Mwenyezi Mungu amhifadhi na amuondoshee maradhi. Lakini tuje kwenye upande wa mgeni rasmi ambaye tulimkusudia ni ndugu Sheikh Idi Muhammad Bura ambaye aligombea udiwani wa kata ya Kiwalani, lakini pia ni mdau miongoni mwa wadau wakubwa sana wa Masjid al-Firdaus pamoja na Madrasat al-Firdaus. Kadhalika ni kijana wa Kiwalani ambaye amepitia kwenye mikono ya makuzi ya almarhum mzee wetu Sheikh Masoud bin Salim bin Habib almaruf Mzee Kingi, Allah mrehemu na msamehe makosa yake na amthibitishe huko aliko. Haya mnayoyaona leo ndugu wageni na wazazi mliofika hapa ni katika majuhudati ya mzee wetu. Fikra zake ndizo zilizotufikisha hapa. Sitaki nizungumze mengi, lakini tutambue tu kwamba yeye ndio mtu wa kwanza alokuja na idea ya kuwa na msikiti pamoja na madrasa ndani ya Kiwalani. Ukiachilia mbali madrasa nyingine zilikuwepo, lakini kituo hichi yeye ndio muasisi wa fikra na nguvu na moyo, na Allah akamhitimisha akiwa ni mlezi na msimamizi wa kituo hichi. Allah amthibitishe huko aliko. Ndugu Wahidi Mohamed Bura ambaye ni tunaweza tukasema diwani lakini hajaapishwa, tulikusudia na alikuwa na nia ya dhati kabisa ya kushiriki nasi katika hafla hii, lakini kutokana na majukumu ambayo anayo ya kiserikali, ukizingatia kwamba sasa hivi kumekuwa na mkanganyiko, alipokea simu usiku ya kwamba leo anahitajika makao makuu ya mkoa pamoja na viongozi wengine wa serikali. Kwa hiyo muda ule ule akanipigia simu, anambia, bwana Sheikh Salum, mimi nimepata dharura hii, naomba radhi sana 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 kwa sababu mzee Kingi mimi kanilea. Ikiwa mzee Kingi ni mlezi wa Firdaus, kadhalika mzee Kingi ni mlezi wangu. Si sawa kwangu mimi kuto kuitikia wito wa Firdaus, lakini nimepata hii dharura, naomba radhi kwa hili. Insha Allahu Taala nikijaliwa kutoka mapema na ikiwa bado tukio linaendelea, basi insha Allah nitakuja, nitajumuika nanyi. Tunamwomba Allah Tabaraka wa Taala amjalie wepesi katika majukumu yake ya kiserikali, lakini pia Allah amfanyie wepesi tuweze kujumuika naye hata kwenye dakika za lala salama, aweze kuhudhuria matukio yetu haya. Kwa hiyo kuna mambo yatafanyika hapa, naomba niyatangulize kabisa, yanamhusu yeye kama mgeni mkusudiwa, japokuwa amepata dharura. Sheikh Idi, Kuna risala ambayo imeandaliwa na wanafunzi kwa ajili ya mgeni rasmi. Kwa bahati inaweza ikafika muda wa kusoma risala ikawa yeye hajafika, inaweza. Lakini kama atakuwa kafika itakuwa aula. Lakini ikitokea hajafika na muda wa kusoma risala umefika, basi risala ratiba tutaisoma vile vile, kwa sababu amesema mimi naomba risala isomwe sawaa nipo au sipo. Inawezekana sipo kimwili, lakini kifikra na kimoyo niko pamoja na nyinyi. Kwa hiyo naomba risala itakapofika muda zisomwe kama kawaida, wazazi waweze kusikia, lakini pia nitakuja niwasilishiwe ofisini kwangu. Hayo ndo mazungumzo ambayo tumefikia mimi na yeye. Kwa hiyo tusije tukaona jambo geni, vijana wamesimama wanamnadi mgeni rasmi, alafu tunakuwa na sitofahamu mgeni rasmi wenyewe yuko wapi, mbona hatumuoni?
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ayyuhal asatidhatul kiram, abauna al-a'izza'i, ummahatuna al-azizati, duyufuna al-fudala, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nahnu talamizu min qismi hadhanati thaniya waqafna amamakum linaqra lakum al-hadith. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam,
Amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, ayatul munafiki salasa,
alama za mtu mnafiki ni tatu: idha hadatha kadhaba,
pindi anapozungumza husema uongo, wa iza waada akhlafa,
na akitoa ahadi hatimizi, wa idha tumina hana.
na akiaminiwa hufanya hiana. Rawahu Bukhari.
Hadithi hii imepokelewa na Imamu Bukhari.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam,
Amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe
atani min Allah, upole unatokana na Allah, wala ajalatu min shaitan, haraka haraka kutokana na shetani. Rawahu Baihaqi. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Baihaqi.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam,
Amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, abiridu taama,
kipozeni chakula, fa inna rahara,
hakika chakula kimoto, la barakata fihi.
hakina baraka ndani yake. Rawahu Dailami.
Hadithi hii imepokelewa na Imamu Dailami.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam,
Amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, idha aradta an tadhkura uyuba ghairika,
ukitaka kutaja aibu za mwenzio, fadhkuru uyuba nafsika, kumbuka aibu zako.
Rawahu Ar-Rafi'i.
Hadithi imepokelewa na Imamu Ar-Rafi'i.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam,
Amesema mjumbe wa Mwenyezi
Amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, idha stadhana ahadukum,
Atakapobisha hodi mmoja wenu, thalatha,
mara tatu, falam yudhanu lahu,
asiitikiwe, falyarji.
basi arudi. Rawahu Bukhari.
Hadithi hii imepokelewa na Imamu Bukhari.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam,
Amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, inna Allaha jamilu,
hakika ya Allah ni mzuri, yuhibbu jamala,
na anapenda vitu vizuri. Rawahu Muslim.
Hadithi hii imepokelewa na Imamu Muslim.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam,
Amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, al-amanatu
tajribu rizqa, na hiana inaleta, na uaminifu unaleta riziki,
wal-khiyanatu tajribu al-fakra,
na hiana inaleta ufakiri. Rawahu Baihaqi.
Hadithi hii imepokelewa na Imamu Baihaqi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, kul haq wa in kana murra, sema kweli japokuwa chungu. Rawahu Ibn Hibban. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Ibn Hibban.
Wa hadha
Mbona sema hujasoma bado? Mbona hujasoma?
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam,
Amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, sumu tasiu,
fungeni mtapata afya. Rawahu Abu Naim.
Hadithi hii imepokelewa na Imamu Abu Naim. Assalamu alaikum wa minkum.
Tutakuwa na swali moja kwa upande wa wageni wa kina baba, lakini pia tutakuwa na swali jingine kwa upande wa kina mama hapo baadaye. Tunaanza na hili la akina baba. Itambulike tu kwamba kawaida baada ya mtihani huwa inakuja nini? Zawadi, eh? Kwa tumeandaa zawadi kwa atakayejibu ili swali kwa ufasaha. Na taratibu iko hivi, hili swali la kwanza linakwenda kwa akina baba. Wakijibu atanyanyuka mmoja atajibu. Akijibu akipatia kuna zawadi. Lakini tunatoa nafasi tatu za majibu. Yaani atajibu wa kwanza, akipatia imeisha. Akichemka tunatoa fursa kwa wa pili. Tunahesabu sekunde 10.
Mashaallah.
Sawa eh?
Inshallah.
Tunahesabu sekunde 10. Akichemka tunaenda swali hilo hilo kwa mwingine. Akichemka tunakwenda kwa mwingine. Wakichemka maswali yote mawili, hili pamoja na litakalokuja, yatakwenda kwa kina mama. Sasa kadhalika kina mama vile vile, na wao wakichemka, maswali yote haya yatabaki kwetu sisi, tutayajibu na zawadi zitakuwa za idara au uongozi wa madrasa. Tumefahamiana vizuri eh?
Sawa sawa.
Zawadi nono kabisa, very surprisable, nzuri kabisa. Nakuja kwenye swali. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunataka tupimane viwango vyetu vya utambuzi wa elimu yetu ya dini yetu. Je, Tunafuatilia au ndio tuko sana kwenye WhatsApp, Facebook na Twitter. Swali linasema, tutajie jina halisi la sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanafunzi, hili swali haliwahusu. Nimesema wazazi wa kiume. Sawa? Najua mnayajua mengi, lakini huko sio kwenu. Niye kwenu pale leo. Nitajie jina la sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu arda. Jina lake halisi anaitwa nani? Wewe Sheikh Hussein haikuhusu.
Inshallah tunapeleka maiki.
Swali hili kwenu akina baba, ambaye yuko tayari kujibu basi tunampa maiki inshallah. Tunataka jina halisi la sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu wa arda.
Inshallah. Nani? Mzazi gani nimpe?
Sekunde. Fadhal fadhal fadhal.
Wakishindwa
Inshallah, mzazi gani nimpe?
ابدا.
Taudu thawani.
طيب.
Naam. Mashekhe, nimesimama hapa na maiki
Sekunde zinatembea.
zinatembea hizo.
Sekunde zimeisha 10.
Inshallah yupo.
Tunaanza tena sekunde 10 nyingine. Hakuna mwingine?
Inshallah yupo.
Yupo eh?
Yupo.
Haya, bismillah. As-Siddiq. Sheikh katoa nickname ya Sayyidina Abubakar As-Siddiq, mkweli au msadikishaji. Sio mbaya, lakini bado hujapatia lile swali.
Tajaribu.
Mashaallah, Allah akubariki, umejaribu vizuri.
Inshallah. Naam. Sekunde zinatembea hizo.
Zimeshaisha.
Zimeisha.
Zimeisha. Akina mama, swali hili nataka majibu sasa hivi, sio baadaye. Manake najua ikifika baadaye mtihani utavuja. Na mko vizuri nyinyi kwenye sekta yenu. Hakuna majibu huko. Ukhti haumo. Na kuona hapo unamnongoneza mtu.
Anyosha kidole. Ile kule.
Apelekewe maiki. Apelekewe maiki. Alia haumo. Nani? Aida haumo. Aida haumo. Hiyo naijua hiyo.
Yule kule. Yule. Wewe angalia mkono ule.
Huyo aliopewa maiki mwenyewe. Jitambulishe, ni mzazi wa nani?
Sio mzazi.
Dada sio? Dadangu yule. Dadangu.
Wa
Wa alaikum salam.
Sahaba ni Abdullah bin Uthman. Abdullah bin Uthman.
Niangalie vizuri kwanza. Niangalie vizuri. Sawa sawa. Mashallah, jibu sahihi. Sahaba ni Abdullah ibn Uthman. Sayyidina Bakar kwa kitwa Abdullah ibn Uthman au Abdullah bin Abi Quhafa radhiyallahu anhu wa ardah. Amepatia na zawadi yake ataipata baadaye inshallah.
Takbir.
Tunahitaji majina yake matatu.
Takbir.
اسمي علي عبد الرحمن علي.
اسمي أمور عبد الحسين أحمد.
اسمي بليها عبد الله عبد الرحمن. اسمي زيانة سليمان.
نحن التلاميذ من فصل الأول وقفنا أمامكم لأقرأ الفقه.
من فصل الأول وقفنا أمامكم لنقرأ الفقه.
الإسلام.
هو الدين الذي بعث الله به سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لهداية الناس وسعادتهم. كم أركان الإسلام؟
أركان الإسلام خمسة. الأول شهادة أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله.
الثاني إقام الصلاة، الثالث إيتاء الزكاة، الرابع صوم رمضان، الخامس حج البيت للمستطيع. ما معنى أشهد أن لا إله إلا الله؟
معناه أعتقد أن الله واحد لا شريك له في عبادته ولا في ملكه. ما معنى أشهد أن محمدا رسول الله؟
معناه أعتقد أن سيدنا محمد رسول الله لجميع الخلق، ويجب طاعته فيما أمر وتصديقه فيما أخبر واجتناب ما نهى عنه وزجره.
ما معنى إقام الصلاة؟
معناه فعل الصلوات الخمس. ما الصلوات الخمس؟
هي الصبح والظهر والعصر والمغرب والعشاء. كم فروض؟ ماذا يلزم قبل الصلاة؟
يلزم قبل الصلاة الوضوء. كم فروض الوضوء؟
فروض الوضوء ستة: الأول النية، الثاني غسل الوجه، الثالث غسل اليدين مع المرفقين، الرابع مسح الرأس، الخامس غسل الرجلين مع الكعبين، السادس الترتيب. ما نية الوضوء؟
هي نويت رفع الحدث الأصغر. ما الحدث الأصغر؟
هو كل ما يبطل الوضوء. ما الذي يبطل الوضوء؟
الذي يبطل الوضوء خمسة: الأول خروج شيء من أحد السبيلين، الثاني زوال العقل، الثالث النوم، الرابع لمس المرأة الأجنبية، الخامس لمس القبل أو الدبر بباطن الكهف. وهذا السلام عليكم والعفو منكم.
Insha Allah, barakallahu fik.
Nitumie fursa hii kwa mara nyingine. Tulitoa taarifa ya kwamba ndugu yetu Sheikh Idi Mohamed Bura yuko kwenye majukumu ya kikazi, na tukasema kwamba ametoa udhuru huo, huenda asifike, lakini mashallah Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi huko aliko katika majukumu yake, yeye pamoja na viongozi wenzake ambao wanasimamia kulipeleka gurudumu la taifa letu mbele. Ameona uzito wa jambo letu na badala yake amemtuma mwakilishi wake ambaye ni ndugu yetu tuko naye katika kata yetu ya Kiwalani, Sheikh Jamal Ukasha, akiwa na nafasi ya katibu mwenezi wa chama tawala cha CCM kata ya Kiwalani. Ndugu yetu Sheikh Jamal, karibu wasalimie wazazi na walezi wa vijana wetu, alafu inshallah tuendelee na ratiba nyingine
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh, karibu.
inshallah. Na ametumia kama alivyochukua ile agizo, mashallah. Inshallah tuendelee na ratiba nyingine inshallah.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi, amma ba'd. Nahnu talamid min qismi al-hadana aqafna amamakum linaqra lakum nashid al-huruf al-hijaiyya. Alifun Allah ba baitullah ta tauba ta thawabun jim jannah. Alifun Allah ba baitullah ta tauba ta thawabun jim jannah. Alifun wa tabun daluha zara zikrun razzaqun za
تعيش مدرستي، نشيد النور في شفتي. تعيش تعيش مدرستي، تعيش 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 مدرستي. أحب معلم الغالي، أحبك يا معلمتي، أحب معلم الغالي، أحبك يا معلمتي. تعيش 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 مدرستي. أرى علمي أرى وطني، أرى الدنيا بمدرستي. أرى علمي أرى وطني، أرى الدنيا بمدرستي. تعيش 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 مدرستي. ويكبر يكبر العصفور من سنة إلى سنة، ويكبر يكبر العصفور من سنة إلى سنة. تعيش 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 مدرستي. وأهتف باسم
العصفور
وحب الله واللهة، وأهتف باسم وحدتنا وحب الله واللهة.
أبو بكر
تعيش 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 مدرستي. نشيد النور في شفتي. تعيش تعيش مدرستي. نشيد النور في شفتي. تعيش تعيش مدرستي. تعيش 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 مدرستي. وهذا السلام عليكم والعفو منكم.
Nyie kwani mnataka kula na Ibilisi?
Hapana, kwa nini tule ibilisi?
Kwa sababu hamjafata utaratibu sahihi.
Subhanallah, basi tuanze upya.
Anasema huyu hapa. Nyamaza.
Sasa tusomeni dua kabla ya kula.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bado ndio bado. Kwanza. Basi.
Sasa tusomeni dua kabla ya kula.
Bismillahirrahmanirrahim.
Islamu.
Sasa someni dua baada ya kumaliza kula.
Alhamdulillahi alladhi at'amani hadha at'ama wa razaqani. Jamani, maji haya hapa, basi tunaweni. Nipe. Mpe huyo.
Nitumie nafasi hii kutambua uwepo wa mkuu wa shule ya An-Nahdha English Medium iliyopo Kisemvule pamoja na Mtoni kwa Azizi Ali, Madam Rahma Salim Habib. Tunatambua uwepo hapo, karibu sana katika viunga hivi vya Al-Firdaus, na Mwenyezi Mungu akulipe kwa kukubali kuitikia wito huu. Na kwenda kwenye swali. Swali kwa upande wa kina mama, tuliuliza swali kwa upande wa kina baba, utaratibu ni ule ule, tunauliza swali kwa upande wa kina mama. Wakichemka tutatoa sekunde 30 kwa kila atakayejaribu kujibu swali. Likipatiwa basi tunaendelea na ratiba, na kama ilivyo baada ya mtihani huja malipo. Zikipita sekunde 30 basi tutaelekea moja kwa moja swali hilo kuwapa kina baba ili waweze kuwasaidia kama ambavyo mwanzo muliwasaidia. Swali lenyewe linasema, ni ipi sala ya kwanza kusaliwa ya faradhi baada ya kufaradhishwa sala? Ni sala ipi ya kwanza kusaliwa ya faradhi baada ya kufaradhishwa swala? Naona kuna mkono kule kwa mmoja wa kina mama. Inshallah mpelekee mic tujitambulishe, ni mzazi wa nani au mlezi wa nani?
Swala ni swala ya dhuhuri. Aha, mimi ni bibi wa kina Ahmed, Abdul Hussein, Abdul Karim, Abdul Hussein, Adil, Muhammad. Yani mimi ni bibi yao katika familia hii. Jibu ni swala ya dhuhuri.
Sahihi jibu ni salati dhuhur. Mwenyezi Mungu akubariki inshallah. Tunahitaji majina yako matatu ili baadaye tuweze kukukabidhi zawadi ambayo tumekuandalia. Bwana hapa alhamdulillah tuna vijana wana jazba sana ya kutaka kutambua dini yao, yani wana hamu, lakini pia hawataki kuwa nyuma. Na hichi kidume inasema aha, mimi sikubali, na hakutaka kujumuika na wenzake, anataka nafasi yake peke yake. Kwa hiyo tumeona bora tumpe nafasi ya pekee. Yahya Said, yuko wapi Yahya? Yahya bin Said. Tunamuomba Sheikh Mohamed, kijana wako huyo. Kijana wako huyo bwana alisema mimi nataka nafasi yangu special.
Allah Baba tua tatauba sawabu jinjana hadisu hawatamu dadua zala zikuru lala za zamzam si salamu sinu samu sa sala da zalala ta talaba za zunbun aina ayu lam fa fitina kafu Quran kafu kausa lam lailun mim
Ya yaqin.
Hayo ndiyo maneno, hayo ndiyo maneno huyo kijana wa hapa hapa Almadrasati Firdaus. Inshallah Allah amjalie kichwa chake kiwe chepesi.
Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi qala iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Ahmaduhu subhanahu la uhsi thana'an kama athna ala nafsihi, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wa huwa alqailu talabul ilmu fariidatun ala kulli muslim wa muslimat, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Nahnu at-talamidu fi as-saff ath-thani bimadrasati al-Firdaus Islamiyya, waqafna amamakum linaqra alaykum siratun nabawiyya. Rayuhu al-ghanama wa safaratuhu al-ula ila ash-Sham.
بماذا كان يشتغل في صغره صلى الله عليه وسلم؟
Kana sallallahu alayhi wasallam fi sughrihi yar'a al-ghanama li ahli Makkah. Mata safara ila ash-Sham?
لما بلغ التاسع من عمره سافر إلى الشام. مع من سافر؟
Safara ma'a ammihi Abu Talib. Man ra'ahu fi safarati al-ula?
رآه الراهب بحيرا. ماذا أخبر عمه؟
Fa'ahdhara ammahu biannahu sayakunu akhira al-anbiya'i. Madha talaba minhu?
طلب منه أن يرجع به. لماذا؟
Khawfan alayhi min aduwi yatarakkabuhu. Bimadha istadalla ala nubuwwatihi?
بعلامة التي في كتب أهل الكتاب.
Wa hadha assalamu alaykum wal afwa minkum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ismi Maram binti Umar.
Ismi Hanan binti Abdullah. Madrasatul Firdaus Al-Islamiyya, At-Ta'limu bil-Lughati Al-Arabiyya, Risalatu Talibatu wat-Talibatu ila Dhaifi Sharfi Eid Muhammad Bura, Dar es Salaam, Tanzania. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Wassalatu wassalam ala imamil mursalin wa qaidul ghurril muhajjalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd.
أيها الحفل المبارك، وعلى رأسهم ضيف الشرف السيد عيد محمد بورا رئيس بلدية كيوالاني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحمل بين يدي رسالة وجيزة التي تحمل بين طياتها نبذة قصيرة عن مدرسة الفردوس الإسلامية. قد تأسست مدرسة الفردوس الإسلامية في يوم 11 من شهر مايو للعام 2022.
وكانت تحتضن بين أرجائها 5 تلاميذ الذين كانوا يدرسون في داخل المسجد، وازداد هذا العدد شيئا فشيئا إلى أن وصل العدد 150 تلميذا بين الذكور والإناث. وأما عن تقدمنا في الدراسة فمنا من يحفظ القرآن جزءا واحدا والآخر جزئين وثلاثة أجزاء إلى 7 أجزاء على حسب الفصل والاجتهاد. وأما عن مواد أخرى
نحفظ العديد من الأحاديث النبوية ونتعلم الفقه الإسلامية. وأما بالنسبة للمواد أخرى فندرس الحديث والفقه والسيرة واللغة العربية والنحو وهلم جرة. وأخيرا نود أن نشكرك على حضورك معنا في حفلتنا هذه، كما يسعدنا أن نطلب منك أن تكون عضوا من أعضاء التربية لمدرستنا، وشكرا وبارك الله فيك. وهذا السلام عليكم والعفو منكم.
Lughatul Arabia anakabidhiwa risala mwakilishi wa diwani wetu Idi Bura, anayekabidhiwa ni katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM. Insha Allah anakabidhiwa risala hile insha Allah.
Risala hii imeandaliwa na vijana wetu wa darasa la tatu. Tuko pamoja? Hii risala inazungumza kwa ufupi tangu kuasisiwa kwa kituo, tulianza na wanafunzi wangapi, na hapa sasa hivi tuna wanafunzi wangapi, na kuna malengo gani, wameainisha masomo ambayo wanayasoma. Kwa hiyo risala hii inakwenda moja kwa moja kwa mgeni rasmi akiwakilishwa na Sheikh Jamal, katibu mwenezi wa chama cha CCM kata ya Kiwalani. Lakini itakuja risala ya lugha fasaha ya Kiswahili ambayo itaingia kufafanua kwa kina. Insha Allah tutakuja kuisikiliza. Hii ya Kiarabu imekuja kwa mukhtasar. Kwa insha Allah tuwe makini na tuwe pamoja, na Mwenyezi Mungu atubariki sote.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, habibina wa sayyidina wa shafi'ina wa sanadina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa ba'd. Ha nahnu tilmidhatun min safi thalith ibtidaiya وقفنا أمامكم لنقدم لكم مناظرة بين العلم والمال. نحن فرقة العلم
ونحن فرقة المال.
المال بدون علم لا قيمة له، mali bila elimu haina thamani. وصاحب المال لا بد له أن يستغله بمنطق سليم، أي بمعرفة وعلم. Na mwenye mali hana budi kuitumia mali yake kwa mantiki sahihi, yani kwa ujuzi na elimu. Wa illa sayakunu min almuflisin, na isivyokuwa hivyo atakuwa miongoni mwa waliofilisika. Fakam min azizin adallahu mal, wangapi waliokuwa tukufu ikadhalilisha mali. Wakam min dhalilin a'azzahu alilm, na wangapi waliokuwa madhalili ikatukuza ilmu. Qarun azizun fi qaumihi, Qarun alikuwa mtukufu kwa watu wake. Adallahu mal, ikamdhalilisha mal, wa aksahu, na kumfedhehesha. Wa khasafa Allahu bihi wa bidarihim al-ard, na akamdidimiza Allah yeye pamoja na nyumba yake. Wa Rasulu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, faqir, alikuwa faqir, yar'a al-ghanam, akichunga mbuzi. Fa'azzahu Allahu bil ilmi, akamtukuza Mwenyezi Mungu kwa elimu. Fanawara bihi al-bashariyati ila yaumi nasi hadha, na akaangaza ulimwengu wa wanadamu mpaka siku hii. Qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, walanabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat, na tukawapeni mitihani kutokana na hofu na njaa, na tukawapunguzieni kutokana na mali, nafsi na matunda. Suratul Baqara.
Sahibu lmali yajudu ala almadaris walmasajid, mtu mwenye mali yake anatoa mali yake katika ujenzi wa madrasa na msikiti. Wayunfiqu alaiha falihadha faqad fadalahu Allahu fi Quran biqaulihi,
Vitendo vyake, na ndio maana Allah amemfadhilisha katika Qur'an. Mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, mfano wa wale wa kutoa mali zao kwa njia ya Allah. Kamathali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulat mi'atu habba, mfano wa mkulima aliyepanda punje moja ikatoa mashuke saba, katika kila shuke moja kuna punje 100. Wallahu yudhaifu liman yashau wallahu wasi'un alim. Allah anamwongezea mtakaye, na Allah ni mwingi wa malipo na ni mjuzi. Suratul Baqara.
Laqad sadaqa Allahu hina qala, hakika amesadikisha Allah pale aliposema yarfa Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, ananyanyua Allah wale walioamini miongoni mwenu na wale waliopewa ilmu daraja. Suratul Mujadala. Wafassir ulama hadhihi alayat faqalu, na ametafsiri maulama hii aya na wakasema yarfa Allahu alladhina amanu minkum darajati walladhina utul ilma darajat, ananyanyua Allah wale walioamini miongoni mwenu na wale waliopewa ilmu daraja. Fama jawabukum, ni yapi majibu yenu?
Wa hatta almal, na pia mal. Qala taala, amesema Allahu mtukufu, la yastawi alqa'iduna min almu'minin, hafanani wanaokaa miongoni mwa waumini, ghairu uli dharari walmujahiduna fi sabilillahi biamwalihim wa anfusihim, wenye afya zao, yani wasiokuwa na maradhi, hafanani na wenye kufanya jihadi katika njia ya Allah kwa mali zao na nafsi zao. Faddala Allahu almujahidina fi sabilillahi biamwalihim ala alqa'idina daraja, amewafadhilisha Allah wenye kufanya jihadi katika njia yake kwa mali zao na nafsi zao juu ya wale wanaokaa. Wa kullan wa'ada Allahu alhusna, Allah amewaahidi daraja kubwa na wote Allah amewaahidi malipo makubwa. Surati Nisa.
Aljihadu yakunu bilmali walilmi aidan, jihadi inakuwa kwa kutumia mali pamoja na elimu. Biwasitati hadha alakhir kana sanatan aslihat walmuaddat harbiyat, kwa sababu ya elimu kutengenezewa silaha na vifaa vya kivita. Almutatawirati watairat wadababati, yanayoendelea na ndege za kivita na vifaru.
Hasanan, vizuri. Ma qaulukum haula alilmu, mnasemaje kuhusiana na elimu? Alladhi damara alalam, ambao umeuharibu ulimwengu, bilhurub, kwa vita, walfitna, na fitna, wajala taulu washuur, na ikawafanya mataifa mbalimbali tatasabiqu nahwa tasallu, na watu wanashindana katika kutengeneza silaha.
Hubbul mal, kupenda mali, watama, na kuwa na tamaa, waljasha, na choyo, hiya sababu fi dhalik, ni sababu juu ya hilo.
Baada kalamikum hadha anil ilmi, baada ya kusema hayo juu ya elimu, yasurruna an taarifu shay'an anil mal, ninayo furaha kuwafahamisha juu ya mal. Fahuwa min asasiyati lhayat, ni jambo la msingi katika maisha. Wa kulla minna yahtaju ilaihi, na kila mmoja wetu anahitaji mali. Falaulahu ma buniyat duwar wala manazil wala madaris, bila ya mali yasingejengwa manyumba wala mashule. Fihi yuhaqiqu linsan raghbatihi wa yakdhiha, kwa sababu ya mali yanatimia na kukidhi mahitaji yetu. Falmalu qiwamu al-a'mal, mali ndiyo nguzo ya matendo. Fahadha almashruu mithalu dhalik, na mfano wa jengo hilo. Daru Jamiul Firdaus, jengo la Firdaus. Bunia wa ala bilmal, limejengwa na likasimama kwa mal. Qala Allahu taala, amesema Allah mtukufu, almalu walbanuna zinatul hayati dunya, mali na watoto ni mapambo katika dunia. Suratul Kahfi.
Kwanza nitaanguka sasa hivi. Wa min huna nantahi ilmu wal mal, يعتمدان على بعضهما البعض، فالعلم بلا مال كشجرة بلا ثمن، وصاحب المال بلا علم كالذهب بلا ثمن. وإلى هنا ننتهي ونقول السلام عليكم والعفو منكم.
Wakafna amamakum linaqraa alaikum risala
Wakafna amamakum linaqraa alaikum risala.
yahusu risala ya wanafunzi kwa mgeni rasmi. Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Idi Mohamed Bura, diwani wa kata ya Kiwalani, pamoja na wazazi wetu wapendwa, akina baba pamoja na akina mama, walimu wetu vipenzi, pamoja na uongozi wa msikiti, kamati tendaji ya madrasa inayoongozwa na mkuu wa madrasa Sheikh Salim Habibi Salim, wageni waalikwa mliohudhuria mahala hapa. Awali tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yake kwa kuweza kutukutanisha sehemu hii adhimu, tukiadhimisha miaka mitatu tangu kuanzishwa kwa Madrasa Firdausi iliyopo Kigilagila Kiwalani, Ilala, Dar es Salaam. Kwa niaba ya wanafunzi wenzangu, tunayo furaha lukuki ya kuwakaribisha mahala hapa na kuwapa muhtasari wa maendeleo yetu katika mwaka huu 2025 ndani ya madrasa yetu pendwa. Ndugu mgeni rasmi, Madrasa Al-Firdausi Islamia ilianzishwa rasmi tarehe 11 mwezi wa 5 2022 ikiwa na wanafunzi watano wa kiume peke yao. Hii ni kutokana na kuwa madrasa haikuwa na chumba cha darasa hata moja la kusomeshea watoto. Hivyo basi uongozi ulilazimika kupokea wanafunzi wa kiume peke yao na kusoma nao ndani ya msikiti, na watoto wa kike watatu wakisoma nyumbani kwa Sheikh Salim Habibi Salim. Kama isemavyo methali, hata mbuyu ulianza kama mchicha. Methali hii inaendelea kufanya kazi kadri siku zinavyoendelea kusonga mbele katika madrasa yetu pendwa. Ndugu mgeni rasmi, kutokana na changamoto za kusoma ndani ya msikiti, uongozi uliona umuhimu wa kuwa na madarasa, ukizingatia kila siku zinavyoenda mbele wanafunzi wanaongezeka. Hivyo zilianza juhudi za dhati za kulisimamisha jengo unaloliona mbele yako. Jengo la chini ikiwa ni madarasa mawili, stoo, choo na cha wanafunzi wa kike pamoja na ofisi, na kujaribu kutengenezea mazingira rafiki ili waweze kusoma kwa utulivu. Ndugu mgeni rasmi, jambo lolote la heri huwa halikosi changamoto. Madrasa yetu imepitia changamoto hapo mwanzo na mpaka sasa zinaendelea. Tulianza kusoma msikitini, tukaja madarasani na ndiko mpaka sasa tunakosomea, lakini tulipitia changamoto, kwani mazingira ya darasa mpaka sasa hayajakamilika, ili ikiwa tunahitaji madirisha ya alumia, madawati, makabati na kadha makabati na kuhifadhi.
Vitabu na mambo kadhaa wa kadhaa. Hivi sasa tunavyozungumza, madrasa yetu imehodhi wanafunzi wa kike na wa kiume ambao kwa umoja wao jumla ya wanafunzi 150, wa kiume 83, wa kike 67. Na pia bado tuna maombi ya watoto wengi ambao tumewarudisha kutoka na ufinyu wa madrasa, hivyo tuna mipango insha Allah ya kuongezea madrasa mengine mawili kama Allah atatuwezesha. Lakini mipango yetu ni mipango bila ya pesa.
Na ili kuweza kufikia malengo, tunaomba kila mpenda kheri na ambaye ameguswa na jambo letu ashiriki kwa hali na mali katika kufanikisha madarasa hayo mawili, na pia na malipo yake kwa Allah atayakuta. Pamoja na mafanikio yote tuliyoyapata, kwa taarifa kwamba wanafunzi zaidi ya 90% tulionao wanatokea katika mitaa mitatu ambayo ipo chini ya himaya yako, mtaa Kiwalani, Kigilagila na Yombo, na 10% iliyobaki wanatokea maeneo ya Kwalimboa, Lumo na kadhalika. Bila kusahau, baada ya miezi 9 kuanzishwa kwa madrasa, tuliandaa mashindano ya kuhifadhi Qur'ani ya ndani kwa kujipima maendeleo yetu. Tulishindana na washindi walipatikana na shughuli ikafana. Walioshinda wakapata zawadi stahiki. Ndugu mgeni rasmi, kabla sijafika mwisho wa risala yetu, ni kuombe kwa nafasi yako hii katika siku hii adhimu uhamasishe wazazi na walezi wetu pendwa waliofika katika shughuli hii, na kila mpenda kheri aweze kuchangia ujenzi wa madrasa yetu. Tunaomba kama tutapata mfadhili basi atusaidie kupata madrasa mawili ya temporali, na pia tunawashukuru sana kwa uitikio wenu, kwani mmeonyesha kujali, kuthamini maendeleo ya dini. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi ndugu mgeni rasmi katika kazi yako ya kusimamia haki, na uwe muadilifu na akupandishe cheo chenye kheri na wewe kuliko ulicho nacho. Pia shukrani za dhati kwa wazazi na walezi na kwa kila aliyehudhuria Mwenyezi Mungu atamlipa. Tunamuomba Allah awahifadhi na kila balaa na kila shari na awadumishe katika kheri. Wabillahi tawfiki wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waislamu tupo tayari? Tupo tayari? Inshallah tuyafanyie kazi arrisala hiyo.
Kwanza kabisa, alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini la pili ni washukuru wazazi ambao tangia tuje na fikra ya kuwa sisi madrasa hapa Al-Firdaus hawakuwa nyuma, walituamini na wakatuletea vijana, na kama ambavyo vijana wamezungumza kwenye risala kwamba madrasa ilianza na watoto watano wa kiume peke yao, na ukielezea hii inabeba hisia kwamba tumetoka wapi, na tulianza kusoma ndani ya msikiti. Alhamdulillah, sasa hivi tuna madarasa ya kutosha, na madarasa yetu hivi tunavyozungumza yameshiba, madarasa yamejaa kutoka kwenye wanafunzi watano mpaka kufikia watoto 150. Madrasa imeshiba, imejaa. Kuanzia mwezi wa 9 wa mwaka huu tumezuia nafasi za wanafunzi wapya. Mgeni rasmi upo hapo? Lakini kwa sababu mmetuamini, Allah akulipeni kheri na afungue vijana wenu na tuwe katika husni dhanna kwenu, tuweze kuwajibika na kuwashibisha watoto kile ambacho Allah tabaraka wa taala ametuwezesha. Kama mlivyotuamini kwa upande wa madrasa, tunakuja kwenu tena, sio mitano tena. Si tumekula mitatu tu ndo tumefika hapa tulipofika. Kuna miaka mingi biidhnillahi taala mbele ya kuifanya taasisi ya Firdaus Kiwalani kuwa ni senta muhimu sana ya masomo ya Islamic, na inshallah tutafika, inshallah tutafika, inshallah tutafika, kwa sababu nia ni thabiti lillahi taala.
Kama mlivyotuamini, tunakuja kwenu tena, tunawaomba mutuamini tena kwa upande wa taaluma ya Nasar. Tulikuwa nalo hili tangia mwaka juzi, lakini Allah hakutuwafikisha. Huenda biidhnillahi taala mwaka huu tunaokuja nao 2026 ikaanza taaluma ya daycare au Nasar ndani ya viunga vya Al-Firdaus. Kwa hiyo tunawatangazia hizo nafasi na fomu zipo, na muda si mrefu baadaye kidogo vijana watatembeza vipeperushi, na watendaji wapo, watendaji makini, watendaji madhubuti, na kama inavyosema kwamba hii Al-Firdaus ni Islamia, basi hata masomo ambayo yatasomeshwa Nasar asilimia kubwa yatakuwa ni masomo ya Islamic na malezi ya Kiislamu. Inaitwa day care, sio? Kwa Kiswahili fasaha tunaweza tukasema ulinzi au ulezi wa siku, sio? Sasa huu ulezi unakuja kimaadili. Ulezi wa Al-Firdaus utazingatia sana maadili ya Kiislamu. Utakapomleta kijana wako Al-Firdaus haupotezi. Kwa hiyo tunaomba kama mlivyotuamini, mtuamini kutuletea vijana.
غرد واصدح بالقرآن، فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان، فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان، فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر،
اتل السطر وراء السطر فالقرآن ربيع العمر،
والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران،
والقرآن شفاء الصدر فيه الرحمة والغفران.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان، فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. أبدا لا يعلو كتاب، أبدا لا يمحو ساب، أبدا لا يعلو كتاب، أبدا لا يمحو ساب. أنزله رب وهاب، رب تواب الرحمن، أنزله رب وهاب، رب تواب الرحمن، أنزله رب وهاب، رب تواب الرحمن، أنزله رب وهاب، رب تواب الرحمن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان، فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. اتل المصحف فجرا عصرا، تشقرؤك هذا الذكرى. اتل المصحف فجرا عصرا، تشقرؤك هذا الذكرى. اتل المصحف فجرا عصرا، تشقرؤك هذا الذكرى. اتل المصحف فجرا عصرا،
فشقرؤك هذا الذكر تلقى الخير وتلقى الأجر، تلقى الخير وتلقى الأجر، تلقى الخير وتلقى الأجر، وتحرر فيه الإنسان، تلقى الخير وتلقى الأجر، وتحرر فيه الإنسان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان، فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.
Tuangalie jamani. Ukiweza hapo unachukua zote za kwako. Ukiweza dakika 3 tu. Hapo vipi? Unaona katika fundi mitambo.
Bali kubwa zaidi. Sema bismillah basi. Sema bismillah.
Kuangalia ndani kule.
Usifanye karibu na waya. Usikae karibu na waya. Kukosesha eneo hili. Mashallah.
Moja tu.
Asante. Fanya msikie zote. Mashallah.
Yaani hizo ukiweza zote za kwako hizo. Dakika zimeondoka. Dakika 3 zimeisha. Twende zetu. Unaikosa hiyo. Aya. Inaenda hiyo. Aya. Mama, huyo anazikomba zote. Kamaliza huyo. Kamaliza. Takbir. Takbir.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Amma ba'd. Baada hamdillahi wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nuhayyikum bitahiyati al-islam al-mubaraka. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya abaana wa ummahatina, nahnu talamizu fi madrasati
الإسلامية كيوالاني في الصف الثالث تحت مدير شيخ سالم حبيب سالم البيماني. أقفنا أمامكم لنعلمكم صلاة الميت وكيفيتها، وقبل صلاة الميت سنقدم لكم صلاة الصبح أولا. نسأل الله أن يوفقنا وإياكم.
Hii sala salatu subhi, alafu watasali salatu almayit. Naomba tuzingatie, kuna tukio halafu kutakuwa na ufafanuzi. Tuwe makini, tuwe makini. Tuwe hadhir inshallah.
فرض الصلاة الصبح ركعتين إماما لله تعالى. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. الله أكبر. سمع الله لمن حمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله.
Inna lillahi
Wa inna ilaihi rajiun.
Takbir Waislamu, takbir! Watu kimya, wanaona ile tukio kubwa sana. Ndio wapo katika shura wanaelezana kwamba tunafanya nini, tunafanyia nini ndugu yetu ambaye imamu wetu ametutoka duniani. Hapa wanajadili kwamba tunamstiri vipi ndugu yetu. Kwa hiyo inshallah tuwasubiri nini wanachojadili inshallah. Takbir Waislamu! Raha sio raha, raha sio raha. Hii ndiyo Firdaus madarasa inshallah. Huyo ndo shekhe ambaye aliyodondoka hapa akapoteza maisha. Kwa hiyo inshallah ndiyo mashekhe wameoleta na mashekhe washamaliza kujadili pale, ni wapelekee maiki yao ili tujue nini wanachofanya. Ziwape maiki tusikie pale, lazima tu nini. Vipi shekhe?
Hayya ala salati almayit. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tupo katika kumswalia maiti. Kama kuna mtu anadai afike kwa familia, kama kuna mtu anadaiwa afikishe haki kwa familia. Swala hii inaswaliwa kama ifuatavyo. Ina takbira nne. Takbira ya kwanza tutasoma Suratul Fatiha. Takbira ya pili tutamswalia Mtume. Takbira ya tatu tutasoma dua ya maiti. Takbira ya nne tutamwomba Allah atusamehe na waumini wengine wasamehe. Allahu Akbar. Usalli sunnata salati almayit arba'a takbirat lillahi ta'ala. Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim kama barik ala sayyidina Muhammad kama ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' madghalahu waghsilhu bil ma'i wath-thalji wal bardi wa naqqihi min al-khataaya kama yunqqa ath-thawbu al-abyadu min ad-danas wa adkhilhu al-jannata wa anqidhu min adhabil qabr wa min adhabin nar. Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu waghfir lana wa lahu wal jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Assalamu alaykum wa rahmatullah.
Assalamu alaykum wa rahmatullah.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad.
Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu waghsilhu bilma'i wath-thalji wal-bardi wa naqqihi min al-khataaya kama yunqqa ath-thawbu al-abyad min ad-danas wa adkhilhu al-jannata wa anqidhu min adhabil qabr wa min adhabin nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ya ikhwanana, limadha lam tusallu salat almayit?
لم نصلي صلاة الميت لأنها فرض كفاية، إذا فعل بعضنا سقط عن الباقي.
ماذا يجب على الميت؟
يجب على الميت غسله وتكفينه والصلاة عليه ودفنه.
كم سجدات صلاة الميت؟
صلاة الميت لا سجود فيها لا ركوع.
كم تكبيرة صلاة الميت؟
صلاة الميت 4 تكبيرات.
ماذا تقرأ في تكبيرة الأولى؟
تقرأ في تكبيرة الأولى سورة الفاتحة.
وتكبيرة الثاني ماذا تقرأ فيها؟
تقرأ فيها صلاة الإبراهيمية.
وماذا تقرأ في تكبيرة الثالث والرابع؟
تقرأ في تكبيرة الثالث الدعاء على الميت، وتكبيرة الرابع ندعو الميت مغفرة وسائر المؤمنين والمؤمنات ثم نسلم.
ما الدفن؟ هو وضع الميت في قبر وعمقه قامته ونصفه واستقبال القبلة.
وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Man tadakhala fima la ya'nihi laqiya ma la yurdhihi, ndo haya. Mtume sallallahu anasema ukiingilia kisichokuhusu utakutana na kisichokufurahisha, ndo haya. Mimi nimetoka kule nimekuja kuwapongeza vijana, nimekutana na zoezi hili hapa, walimu wamening'ang'ania ifanye sharhi. Kilivyo litakiwa mwalimu wa darasa na mwalimu wa somo ndo afanye sharhi. Kwa kifupi, watoto wametuonyesha igizo la salata ala almayit. Na walianza na tukio la salati subhi, wakaunganisha na tukio la salati almayit baada ya imamu wao kukutwa na faradhi ya kifo. Lakini wamebainisha baada ya hapo kivitendo namna ya sala ya maiti, wakasali kama ambavyo imekuja kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini pia baada ya hapo wakawa wanaulizana maswali, sala ya maiti inasaliwa vipi? Wanauliza, wengine wanajibu. Ina takbira ngapi? Wanauliza na mwingine anajibu. Unasoma nini katika takbira ya kwanza? Akasema unasoma suratul Fatiha. Na yule akaulizwa takbira ya pili unasoma nini? Akamwambia salatu ala nabii. Na kadhalika, mpaka wamekwenda kufikia mwisho na tamati ya tukio hili. Lakini kwa kifupi, kwa nini ili igizo limekuja, yani vijana wameliandaa? Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia salini kama ambavyo mimi mmeniona nikiswali. Wengi wetu tunaswali, jamii ya Waislamu wengi wetu tunaswali, lakini hatuijui sala na hatuna uhakika kwamba kutokana na namna ya kuswali sala yetu imekubalika au haijakubalika. Kibaya zaidi, tukishamaliza kuswali, imamu akitoa salamu, maana yake na swala imeisha. Hatusubiri hata muda wa kufanya adhkari na kufanya dua. Swali linakuja, tuna guarantee gani na swala zetu kwamba zimekubalika? Kwa hiyo vijana wamekuja kutuonyesha wengi wengi, na usione mtu umefika kwenye msiba kwamba watu wanasali ndani ya msikiti, wengine wako nje wanazungumza, ukawaelewa vibaya wale waliopo nje wanazungumza mambo ya kiulimwengu. La, Unaweza ukakuta asilimia zaidi ya 50 kusali sala ya maiti hawajui. Kwa hiyo unaona mi bora nitulie nje tu, si faradhi kifaya ile. Sasa vijana watuonyesha kwamba wao wameshafikia uwezo wa kusalia maiti, sawaan kuiongoza sala ya maiti, sawaan kusali wao kama wao. Na hapa wameonyesha machache katika mengi yanayomhusu maiti, kwa sababu kuna kuoshwa maiti kutokana na ratiba na maandalizi vile vile ya mazingira ya kumuosha maiti hawakuandaliwa, lakini vijana hawa alhamdulillah wanaosha maiti, wanakafini na wanasalia na alhamdulillah. Na wapo katika vijana hawa ambao tayari kuanzia Ramadhani iliyopita wamekuwa wakitusalisha sala ya tarawehe. Kwa hiyo hii ni performance alhamdulillah, inasema mimi naiona kiasi fulani ni nzuri, ni inakwenda vizuri. Kwa muda wa miaka 3 tangu kuasisiwa kwa kituo tukapata maimamu, basi si jambo dogo. Sijui nyinyi wenzangu mnalichukulia vipi, nisije nikaonekana najifagilia sana na wafagilia na walimu nisije nikaonekana nafagilia sana walimu, lakini hii ni kutokana na mifumo ya taaluma ambayo inapatikana Madrasatul Firdaus Alislamia. Shukran sana, Mwenyezi Mungu awabariki na Allah afungue fahamu zao na awape upeo wa ilmu na nuru ya ilmu. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum. Tumie fursa hii kadhalika ya kumkaribisha ndugu Sheikh Jamal ambaye anamwakilisha ndugu yetu Sheikh Eid Mohamed Bura diwani. Nimpe azungumze kile ambacho Allah atamwafikisha kukizungumza, lakini pia Sheikh Jamali ni kuombe kwa niaba ya uongozi wa madrasa ambao nasimamia, huu wingi wa wazazi tulionao alhamdulillah, na mwitikio mkubwa tulionao wakina baba na kadhalika upande wa kina mama. Madrasa ina mambo mengi, madrasa ina mambo mengi inayahitaji. Hivi sasa hivi kama tulivyozungumza kwamba madarasa yamejaa, tuna project inshallah ya kujenga madarasa mengine mawili katika eneo hili la baraza ya msikiti hapa, ambayo bajeti yake, na haya madarasa tunasema ni temporary kwa sababu katika hili eneo ambalo tupo hapa tunafanyia shughuli, Mwenyezi Mungu akituafikisha, tunatafuta nguvu huku na kule ya kusimamisha gorofa, jengo la gorofa mbili ambalo kutakuwa na chini na juu zitakuwepo gorofa mbili kwa ajili ya kituo hichi, kwa ajili ya kutanua wigo la nafasi ya kusoma vijana wetu. Lakini kwa kuanzia tuna project ya madarasa mawili ambayo tunatakiwa tuianze, ilitakiwa ianze wiki moja iliyopita, na kwa bahati fundi alishakuja na akachukua vipimo, lakini qadara Allahu wa ma shaa faal, amepata mtihani wa kufiwa na amekwenda kuzika kwao, kwa hiyo hajarudi. Lakini kama ingekuwa sio hivyo, tayari hapa tunapozungumza tungeshaona kwamba jengo limeanza kusimama maeneo ya baraza ya msikiti pale. Hili jengo litagharimu mpaka kukamilika, kwa mujibu wa maneno na maelezo ya injinia, litakula shilingi milioni 7, madarasa mawili yenye nafasi kabisa. Na mpaka sasa katika bajeti yetu tumekusanya milioni 2. Ina maana tuna gap la milioni 5. Nikuombe kwa nafasi yako na naamini hili ni la kwako, ndio maana umeitikia wito huu, usimamie harambee. Naamini haito clear, lakini inawezekana Allah kati ya taufiki kikatokea kidume kimoja au mwanamama madhubuti kama Ummu Salama akasema mimi nina clear ustazi, usizungumze tena. Tunamuomba Allah amthibitishe huyo atokee, na kwa Allah hakuna zito. Kwa hiyo naomba inshallah katika yako utakayoyasimamia, utakayoyazungumza, simamia zoezi la harambee la jengo letu ambalo tunatarajia kuwa nalo inshallah hivi karibuni. Nia yetu ikiwezekana ikifika Januari liwe limekamilika, na panaponia hapakosi njia kama walivyosema wahenga. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu Sheikh Jamal.
Niwapongeze sana Almadrasat Firdaus katika hili. Pamoja na hayo, niwapongeze wazazi kwa ushirikiano wenu ambao mmekuwa mkionyesha kwa ajili ya kituo chetu hichi katika kuiendeleza dini yetu ya Kiislamu. Pamoja na hayo, nami nichukue nafasi hii kuwashukuru na kuwapongeza vijana. Nimeona kile ambacho wamekifanya hapa kinaleta matokeo chanya kwa maslahi ya baadaye katika taifa letu na dini yetu. Pamoja na hayo, ndugu wazazi, hichi ambacho kimefanywa hapa na vijana hawa hakikufanywa kwa bahati mbaya, kimefanywa kwa maandalizi, na maandalizi haya yametokana na walimu, vijana na nyinyi wazazi. Nichukue nafasi hii kuwaomba sana wazazi, muonyeshe ushirikiano kwa walimu hawa kwa hichi ambacho wanakifanya ili kilete tija katika jamii yetu. Kwa maana vijana wanapoelimishwa wakaifahamu dini yao, wakajua nini dini inataka na maisha yanataka nini na jamii inataka nini, italeta amani na utulivu katika nchi yetu. Mmeona hali ilivyo, mazingira yalivyo sasa hivi, dunia ishaanza kuharibika. Nanyi mkiwa kama ni sehemu ya utulivu wa amani ya nchi yetu, mchukue nafasi hii kuwasaidia walimu, kusaidiana na wanafunzi katika kuhakikisha kile ambacho kinafundishwa kinarejea kuleta tija katika maisha yetu ya kijamii nzima kwa pamoja. Pia nichukue nafasi hii kuwaomba wazazi, mwahimize vijana wenu wale ambao wako hapa na wale ambao hawajafika, kuendeleza kuitunza na kuilea amani ya nchi yetu, kwa maana kipindi tulichokuwa nacho ni kipindi kigumu, kinahitaji utulivu wa hali ya juu pamoja na dua kumwelekea Mwenyezi Mungu aweze kuimarisha amani ya nchi yetu. Ndugu mwalimu mudiru wa Madrasati Firdaus, nimepokea risala ambayo ilielekezwa kwa Mheshimiwa Diwani, na mimi kama akiwa mwakilishi wake, kile ambacho kimeandikwa nimekipokea. Changamoto zote zilizoainishwa nimezipokea na ninaahidi kwa pamoja naye taenda kuzifanyia kazi. Pale ambapo panahitaji kusimamiwa na kuhimizwa, nitalifanya hivyo kwa sababu liko ndani ya uwezo wangu, ili kuweza kuhakikisha kile ambacho kinawezekana tukifanye kwa wakati huu, kwa maana huu ndio wakati sahihi. Tusisubiri mpaka jambo liharibike alafu ndio tuje kuanza harambee za mambo kama hayo. Mwisho, nimepewa nafasi ya kuongoza harambee, nami kabla ya kuongoza, maanake jambo jema linaanza na mwenyewe. Katika hili
Japokuwa tuko kwenye mchakato wa kuandaa lipa namba ya madrasa ili kurahisisha malipo ya ada na michango mbalimbali kama hii.